بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز اللهم اجعلنا من الفائزين. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Aya tuliyoisoma ni aya surati Al Imran aya ya 135. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kullu nafsin dha'iqatul maut, kufa si tatizo, kila mtu atakufa. Lini utaondoka hapa duniani ni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kufa utakufa. Uwe ni mtu mzima, uwe ni kijana mdogo kabisa. Leo la asiri tulikuwa tunamwombea dua kijana wetu ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 17, kijana mbichi kabisa. Kabla siku tatu nne alinunuliwa viatu vya mpira kwa furaha na mzee wake, na akacheza mechi kwa furaha na goli akafunga. Lakini wallahi ndio binadamu anatembea mchana kabisa, wa akfanuhu tunsaju wa huwa la yadri, kumbe sanda zake katika ghaibu inashonwa, yeye mwenye hana habari. Kwa hiyo mauti hayana kijana wala hana mzee, hana mgonjwa wala hana mzima. Tuna wazee wetu ambao kwa kweli washatanguliza watoto, washatanguliza wajukuu. Allah awape umri mrefu wa kheri, wao bado wapo. Allah awape husnul khatima na awape siha na afya. Lakini ndugu wa Kiislamu, tunapaswa tuizingatie hii aya kiuzuri sana. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, kufa si tatizo. Jambo kubwa ambalo ni tatizo ni mtu kupima akatizama yake aliyoyafanya kule siku ya Kiyama itakuwaje. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, mtu ambaye siku ya Kiyama ataekwa mbali na moto wa Jahannam, Allah atujalie katika hao. Faqad faz, huyo ndiye aliyekuwa amefaulu. Asa kufa si tatizo, tutahuzunika, tutasikitika, tutapeana pole. Ndiyo kawaida ya mwanadamu kuondoka hapa duniani, kuishi muda alioandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuondoka utaondoka. Lakini utaondoka vipi? Umejipanga mwanadamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye aya 18 ya Surat Al-Hashr, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile nafsi itizame kesho nimejiwekea nini. Ndio hii Qur'ani inafasiriana wenyewe kwa wenyewe. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyama, mnakoelekea kuna malipo huko, na malipo hayo itakuwa ima ni ya kheri, ima ni ya shari. Allah atuhifadhi, asitujalie malipo ya shari. Allah anatuambia lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla. Na anatuambia lilladhina stajabu lirabbihimul husna, Allah atujalie katika hao. Wale watakaotenda wema basi watalipwa wema, nayo ni pepo. Alhusna ni pepo. Na Allah anasema lilladhina stajabu lirabbihimul husna walladhina lam yastajibu lahu law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu laftadaw bih min su'il adhabi yawm alqiyama. Allah atuhifadhi. Wale waliotenda wema basi watalipwa wema, lakini wale waliotenda maovu ambao hawakuitikia wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa Allah anasema kama watamiliki dunia na mfano wa dunia na kila kilichokuwemo ndani yake ili ajikomboe, basi ingejikomboa. Allah atuhifadhi, asitujalie katika hao. Siku ya Kiyama tutakimbiana. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawmaidhin shanun yughni. Yani kila mmoja atamkimbia babake, mamake, mwanawe, mke, kila mmoja atamkimbia mwenziwe. Alakhillau yawmaidhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa almuttaqun. Allah atujalie katika hao wacha Mungu. Wote hao wanaopendana hapa duniani, baba, mama, mtoto, ndugu, nani, mke, mume, wote watakuwa ni maadui baina yao, ila wacha Mungu. Allah atujalie katika hao. Vile utakavyoondoka hapa ndivyo itakavyokuwa ndio nusra yako siku ya Kiyama. Yubasarunahum, kila mtu ataoneshwa. Allah subhanahu wa ta'ala atamuonesha kila mmoja kumuonesha mwenziwe. Utamuona mzee wako, baba, mama, utamuona mwanao, utamuona mkeo, mke atamuona mume. Yawaddu almujrimu law yaftadi min adhabi yawmiidhin bibanihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwi wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Allah tuhifadhi. Subhanallah, yani hiyo ni siku nzito sana. Yawaddu almujrimu, mtu ambaye wa kuelekea motoni, Allah tuhifadhi, muovu, anasema atatamani atoe fidia, yani akiambiwa bwana, wewe huyu mamako vipi, tumuingize huyu basi badala yako ili wewe usalimike, wallahi yuko tayari, yuko tayari mama yake aingie motoni, mwanawe aingie motoni, baba yake aingie motoni, mkewe aingie motoni, bali watu wote waingie motoni, asalimike. Subhanallah, subhanallah. Allah atuhifadhi. Ndugu wa Kiislamu, na kuhusieni sana, hiyo siku siku nzito, sio siku nyepesi. Tusitizame kuondokewa, tutizame kule tunakoelekea. Leo tumeondokewa, kesho tutaondoka sisi. Siku hiyo itakuwa ni nafsi nafsi tu, rabbi nafsi rabbi nafsi, kila mtu anaitizama nafsi yake. Kwa hiyo nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuzingatie haya sana. Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea hichi kitabu ili tukizingatie, na kuokoka kwetu sisi ndio huko. Tukikitupa nyuma ya migongo yetu, basi tutakuwa tumejidhulumu nafsi zetu. Kwa hiyo tunahusiana sana. Kuna suala zima la sala. Kuna watu wallahi hawaingii misikitini hapo bara ndo kabisa mitihani mitupu. Yaani mtu hendi msikitini mpaka ije sikukuu mpaka sikukuu. Na kuna wengine ndo hujiona wacha Mungu kidogo Ijumaa mpaka Ijumaa, kwa sababu kuna wengine hawaendi kabisa huko msikitini. Subhanallah, Allah atuhifadhi. Wakati tuna wazee watu wazima kabisa, ana kiti chake maalum, lakini lazima apelekwe msikitini, na kama hajapelekwa msikitini ugomvi. Mwaka jana nilikuwa Pemba, mzee mmoja wallahi anatamani kwenda msikitini, mtu mzima anakaribia miaka 70 na hali yake ni mgonjwa. Basi pale nilipofikia kaambia basi mwacheni nitatoka naye. Anasema bwana Sheikh Faridi, kwa hisani yako usimchukue. Ana hamu wallahi, ana hamu aende msikitini. Anaambia humjui huyu, anaweza hapo katikati ya barabara miguu yote ikammomonyoka ikawa mtihani. Alikuwa ni mpenzi sana wa kupenda msikiti, na miongoni mwa watu ambao watakaopata vivuli siku ya Kiyama, Allah atujalie katika hao, rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye anapenda msikitini, anapenda kwenda kuswali, anajisikia raha kwenda msikitini na kuswali. Ndugu wa Kiislamu, tujionee huruma. Ikiwa tumo miongoni mwa hao, tujionee huruma. Jambo moja ambalo kubwa ataulizwa na limetajwa ndiyo sababu, ma salakakum fi saqar, kilichokutieni motoni nini? Jawabu itakayojibiwa ya mwanzo, lam naku minal musalli, sisi tulikuwa hatusali.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la salata lijari lmasjid illa fil masjid, sala ya mu'min ni kusali wapi? Msikitini kwa mwanamme, sio nyumbani. Na ndio maana yule aliyekuwa kipofu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ana rajulun a'ma wa laysa li qa'idun yaquduni ila almasjid afata'dhanu li an usalli fi baiti, mie kipofu sioni, wakati mwingine sina hata wa kunipeleka huko msikitini, unaniruhusu ya Rasulullah nisali? Akamwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hajaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril anashusha wahi, sasa yuko wapi? Anaitwa tena, akamuuliza atasmau nidaa, wito wa adhana unapoitwa kwenda msikitini unausikia? Akaambia naam ya Rasulullah, nausikia ya Rasulullah. Akaambia idhan faajib la ajidu laka rukhsa, au kama qala alayhi salatu wassalam, itikia wito, sina njia ya kukupa ruhusa. Kuna riwaya zinaeleza kuwa qala li Jibrilu anifan, punde tu Jibril kanambia maneno haya. Yaani usishangae kuwa mwanzo nilikuruhusu, lakini sasa nimerudi ile kauli. Huo Uislamu hapa tunapata funzo kubwa sana. Tusiwaone wazee wetu watu wazima wanakwenda misikitini wanajikongoja, lakini wanafahamu hayo. Na wewe kijana usijione katika ujana wako ukajiona kuwa wewe uko wepesi tu, kufa kwako kuko mbali. Mfano hai nimekwambia ni leo kijana mdogo kabisa miaka 17, hakuna aliyepeleka ombi baina yangu mimi na wewe kufikia miaka 50 au waliofika 60 au waliofika, hakuna hilo. Na hatujui tumebakisha nini katika maisha yetu. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, amrisha watu wako kuswali na wewe mwenyewe uonekane kabisa unajisubirisha kwa hali ya juu, unaing'ang'ania. Allah tulipe kila la kheri, amimine subra kwa waliotanguliwa au tuliotanguliwa sote. Alikuwa ni mzee wetu, ni daktari wetu. Mwenyezi Mungu ampokelee ya kheri yake na amsamehe mapungufu yake, atumiminie subra Waislamu wote waliofikwa na msiba huu, kike kiume, na sisi atupe husnul khatima wa shahada inda almaut wal afwa inda alhisab wa amana min aladhab wa nasiba min aljanna wan najata min annar. Wa sallallahu sallam wa baraka ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin wal afwa.
أشمل